Huu hapa ushauri wa Baba Levo kwa wasanii wa comedy Tanzania. Wasanii wa comedy waache kuchekesha hovyo hovyo kwenye mabaa. Wengine walinitukana na kunishambulia huku wakisema kwamba nataka kuua comedy Tanzania. Sasa haya ndio madhara ya kufanya show hovyo hovyo kwenye mabaa, alafu baadaye waite watu Mlimani City kwa kiingilio kikubwa. Kuna mtu kanitumia picha ya moja kati ya show ya comedy iliyofanyika hivi karibuni. Moja, ubunifu umepungua sana, mnarudia rudia vichekesho, na hii ni kwa sababu hampati muda mzuri wa kutunga na hampati muda wa kutunga kwa sababu nafanya show hovyo hovyo. Mbili, wasanii wa comedy kila tukio mpo, yani mmezagaazagaa tu, mnawaiga Bongo Movie bila kujua wenzenu hawafanyi show jukwani. Nyie mnapaswa kujificha ili mkitokea jukwani iwe surprise, watu wawe na hamu na nyie. Lakini nyie birthday mpo, harusi mpo, misiba mpo, kwenye mipira mpo, kibao kata mpo, sijui 40 ya mtoto mpo, sehemu zingine hamjalipwa, lakini mnataka kuonekana onekana tu. Brand zenu zinakufa jamani. Badilikeni wadogo zangu, jukwaa la comedy bado lina hela nyingi sana. Mnapaswa kutulia. Hata hizi show za chaka tu chaka huwa wanafanya wasanii walioanza kuchoka, ila nyie damchanga fanyeni show kubwa kubwa tu. Sometime hakuna promoter, jichanganyeni, jichangeni wenyewe, lipeni ukumbi mkubwa wenye hadhi, show zenu ziwe kwenye level ya juu. Mtanikumbuka kwa hili, au yameandikwa na Baba Levo. Ushauri wa Baba Levo jamani. Chao.